Bana, Oktoba 7, 2021 ni siku ambayo Alikiba kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania ataachia rasmi albamu yake mpya inayofahamika kwa jina la Only One King na itapatikana kwenye all digital platform zote za kuuza muziki duniani, nikimaanisha kule iTunes, Spotify, Tidal, Deezer, Mkito, Boomplay, Audiomack, bila kusahau pale Mdundo pamoja na YouTube, Shaza na kwenye mitandao mingineyo ya kuuzia muziki duniani. So mnamo Oktoba 7, 2021 albamu hiyo itakuwa inapatikana maeneo yote hayo ambayo nimekutajia right now kutokea pa Bongo Media 1. Na kama utakumbuka mnamo Septemba 29, 2021 ni siku ambayo Alikiba alikuwa akiongea na waandishi wa habari pale Hyatt Regency Hotel jijini Dar es Salaam, na siku hiyo Alikiba alithibitisha kwamba albamu yake mpya ambayo itatoka mnamo Oktoba 7, 2021 ni Pan African Album, akimaanisha ni albamu ambayo imepita maeneo mbalimbali hapa barani Afrika. So humo ndani tarajieni kusikia wasanii kibao kutokea maeneo mbalimbali hapa barani Afrika. Na Alikiba anathibitisha kwamba amini usiamini, albamu yake itakuwa ni albamu moja bora sana, na kipimo cha msanii ni kutoa albamu. Hayo ni maneno ambayo Alikiba alizungumza na waandishi wa habari mnamo Septemba 29, 2021. Na tayari Alikiba ameshaposti the cover artwork ya albamu yake mpya inayofahamika kwa jina la Only One King kama unavyoona right now kwenye screen yako. Jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Kama wewe bado huja subscribe YouTube channel yetu, hakikisha kwanza unagusa button hapo chini iliyoandikwa neno subscribe, lakini pia unagusa alama kengele hapo pembeni, na ukifanya hivyo tu utakuwa umetisha kinoma noma na utakuwa mjanja wa kwanza kupata zile update zote ambazo zitakuwa zikihusu burudani kila siku kutoka hapa Bongo Media 1. Bana, kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba, hii ni good news kwenu. Unafahamu ya kwamba mara kadhaa nilikuwa nikikusogezea update ambazo zinahusu kolabo ya Alikiba na mtu mzima Patoranking kutokea pale Lagos nchini Nigeria, na mara kadhaa kuna baadhi ya watu walikuwa wakitoa maoni yao hapo chini katika sehemu ya comments, wakionekana kama kucrash ya kwamba ninachowasogezea ni kitu ambacho hakina usahihi, lakini ukweli ni kwamba Alikiba tayari alikuwa ameshaingia studio na mtu mzima Patoranking, na ilikuwa ni kipindi ambapo Alikiba alisafiri na kuelekea pale Lagos nchini Nigeria, ambapo huko alikutana na mastaa wengine kama Singa, Mayorkun, Official Praise pamoja na mtu mzima Rudeboy aliyekuwa memba wa P Square. So binafsi nilikuwa najua kwamba tayari Alikiba alikuwa ameshaingia studio na mtu mzima Patoranking na wakafanya ngoma. So siku ya jana mtu mzima Patoranking kutokea Lagos nchini Nigeria kupitia Insta story yake of course ameshare video clip ambazo unaziona right now kwenye screen yako. Hizi ni video ambazo zinamuonesha Patoranking akiwa na mtu mzima Alikiba na wakiwa wanaelekea kwenye private jet na kusafiri kuelekea pale visiwani Zanzibar. Mpaka this time ninavyokuambia, tayari mtu mzima Patoranking na mtu mzima Alikiba tayari wameshawasili pale visiwani Zanzibar na wameenda huko kwa ajili ya kushoot video ya moja ngoma ambayo inapatikana kwenye album ya mtu mzima Alikiba, ikiwa ni Alikiba featuring Patoranking. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba, tarajieni kuisikia ngoma ya Alikiba aliyomshirikisha mtu mzima Patoranking, king wa ngoma za dancehall kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Na tayari kama nilivyokuambia, wawili hao wameshaenda location pale visiwani Zanzibar kwa ajili ya kushoot video ya ngoma hii, na kama nilivyokuambia, hizo ni video ambazo zimesharewa au ameziweka mtu mzima Patoranking kupitia Insta story yake akiwa na mtu mzima Alikiba, na kama ulivyoona wakiwa na timu nzima na wakipanda kwenye private jet na kuelekea pale visiwani Zanzibar. Una mtazamo gani kuhusu ujio wa kolabo ya Alikiba na mtu mzima Patoranking kutokea pale Lagos nchini Nigeria? Acha maoni yako hapa chini, amini komenti yako katika sehemu ya comment section. Kama nilivyokuambia before, jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, hebu sikiliza hapa before sijamaliza. Hii ni press conference ya mtu mzima Alikiba alofanya mnamo Septemba 29, 2021 pale Hyatt Regency Hotel jijini Dar es Salaam. Bye bye, see you next time.
Asante sana. Kama alivyosema mheshimiwa hapo, kwanza poleni, lakini vile vile nimefurahishwa sana na ujio wenu na niwapongeze kwa kazi nzuri mnaofanya, maana naonekana hii kazi sio masiara, itabidi na mimi nifanye kitu hapa. Media zinaona kama zinalipa sana, mbona watu wanaongezeka sana jamani sasa hivi eh? Mambo mazuri, hichi ndio kitu ambacho kinahitajika. So yeah, la msingi ni nimewatia hapa, nina mambo lazima mjue muhimu sana. Nilisema kwamba nitatoa album. Album yangu imekamilika, lakini maswali, kwa nini kila siku ana postpone dates? Kwa nini haijatoka mpaka leo? Iko tayari, lakini sasa nataka watu wajue album nilifanya ni Pan Africa album. Ni Pan Africa album ambayo nimeshirikisha wasanii international kutoka Afrika. Lazima watu waelewe kwa sababu gani nimefanya Pan Africa album. Pan Africa album nimeifanya kutokana na malalamiko mengi ya mafans wangu na in general muziki wangu umekuwa sifanyi collaboration, lakini nimeamua kufanya safari hii kwa kuwaonyesha kwamba nimesikia kelele zao na kwa mapenzi na kuwaheshimisha juu yake, nikasema wacha nifanye tu album kabisa ili watu waweze kusikiza featuring tofauti tofauti humo ndani, collaborations zilizofanyika humo ndani, kama nilivyokuwa nimeanza kwa moto kama mlivyokuwa mnasema bumper to bumper. Yeah, hilo lilikuwa la muhimu sana kujali hisia na matakwa ya mafans, na mimi mwenyewe pia nimeliona lina umuhimu sana kutokana na ku exchange culture ni kitu cha msingi sana unapofanya collaboration na mtu mwingine. Kwa vile vile muziki wetu unatambulika sasa hivi, vile vile wanakuwa very excited kushirikiana nao, na kwa sababu vile vile unajua unapofanya kazi na msanii kutoka nchi nyingine, yeye mwenyewe ana hamu na shauku ya kutanua mziki wake katika nchi yetu. Hilo kwangu pia lilikuwa rahisi pia kuwaomba na kuwataka kuweza kufanya kunisaidia katika kumaliza album yangu hii ya Pan Africa album. Jina bado sijatoa, that's why nilikuwa naweka challenge ya kuguess katika mitandao ya kijamii, watu waweze kuguess kitu gani ambacho, jina gani ambalo naweza nikaita album yangu kutokana na hadhi na jinsi walivyosikia baadhi ya nyimbo zilizotoka, personality yangu, mimi ni mtu wa aina gani, je, nina uwezo wa kutoa album ya aina gani, na ukubwa labda nilionao katika utoaji wa album. Unajua album inamtambulisha msanii. Album inamtambulisha msanii ni sawa sana kukaa na mtu ambaye humjui ukaishi naye miezi 6 utakuwa ushamjua tayari.